Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ninaenda kufanya operation nyingine ya muunganiko wa nguvu za Mungu na maisha yako, au muunganiko wa madhabahu ya Mungu na Mungu ndani ya maisha yako. Na hii imetokana na maombi ya dharura tuliyoyafanya juzi. Roho Bwana alinielekeza na tukafanya maombi ya dharura kinyume na madhabahu ya miungu migeni. Kwa yale mapambano yalileta shuhuda nyingi sana. Mpaka saizi shuhuda nilizozituma ni nyingi, lakini bado shuhuda ni nyingi ambazo bado sijazituma zaidi ya hizi ambazo nimezituma. Nitajaribu kuzichambua na nyingine lazima nizitume kwa ajili ya wale wanaofuatilia shuhuda wapate kujengwa kiroho. Lakini tumeona watu wengi wamefunguliwa, na tulisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 35 na ule mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekuokoa ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyesikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Sasa tunaona maandiko, tutaendelea kusoma hapo. Tukaendelea kushughulika na ile madhabahu. Yakobo aliwaamrisha watu wa nyumbani mwake waikusanye miungu migeni yote. Maandiko ukiendelea kusoma, Yakobo alivyoichukua ile miungu migeni akaificha kwenye mwaloni, ili wale watu waondoke wakiwa hawana muunganiko na miungu migeni. Halafu utiisho ukaanza pale pale. Baada ya wao kuondoa ile miungu migeni, nguvu za Mungu zikashuka. Lakini hata kwa watu ambao walikuwa wako pembeni ama pembezoni mwa barabara ambayo walikuwa wakiondoka wakitembea, utiisho wa Bwana ulikuwa umewafunika wale wakina Yakobo na watu wake wakielekea Betheli kuijenga ile madhabahu. Sasa walipoenda kuijenga ile madhabahu, kuna muunganiko ambao unatokea kwamba watu wamekata muunganiko na madhabahu nyingine, wamejiambatanisha, wanaenda kuijenga madhabahu ya Bwana. Vile vimadhabahu na maagano na vipepo na vile vingine vilivyoshikiliwa vilichukuliwa vikafichwa chini ya mwaloni. Halafu wakaondoka wao wakiwa na kusudi moja ya kwamba wapo katika uwepo wa Bwana. Sasa nataka nikutie moyo kitu kimoja, na tunaenda kufanya maombi ya muunganiko. Nataka uelewe tunafanya maombi ya muunganiko kwa namna gani, kwa sababu shuhuda zote zilikuwa ni namna ambavyo watu walikata miunganiko na nguvu za giza, kwamba mwingine akawa amesikilizishwa ile ibada akiwa ndani ya bajaji, kama umesoma hizo shuhuda, halafu nguvu za Mungu zimeshuka pale, akaanza kutetemeka mpaka wale watu waliokuwa wamepanda nao kwenye bajaji wanamuuliza, vipi, unaumwa? Hana cha kujibu, lakini kuna kitu Mungu anakikata anapoisikiliza ile ibada, kuna madhabahu zinakatika. Halafu baada ya pale anajiona yuko huru kwa sababu madhabahu ya nguvu za giza imekatika. Shuhuda ni nyingi kama unavyozisoma, na natamani kila mmoja awe anazisoma hizi shuhuda. Kuna namna utakuwa unajengwa kiroho kwa namna isiyo ya kawaida. Sasa madhabahu zile zimekatika katika kwa watu. Kuna wengine walikuwa hawawezi hata kusoma neno, wengine hawawezi kuomba, wengine hawawezi kulitafakari neno. Walikuwa muunganiko wa madhabahu ya Mungu aliye hai inayoleta vyote hivyo kwa vyepesi ulizuiliwa. Kukawa kuna miunganiko ya madhabahu nyingine. Sasa leo nataka unielewe, kuna jambo ambalo natamani sana unielewe, ya kwamba tunaenda kufanya maombi ya muunganiko, maombi ya muunganiko. Na madhabahu zozote huwa zinadai ibada. Nilishawahi fundisha hapa kwamba madhabahu zozote huwa zinadai ibada, halafu huwa zinadai kuhani, halafu huwa zinadai sadaka. Vitu hivyo vitatu na vingine, lakini hivyo ni vikuu ambavyo vingine vina ni sifa, kuabudu na vitu vingine, lakini kuna hivyo vitu vitatu. Unakuta mtu anapata muunganiko katika madhabahu ya giza kwa sababu ya sadaka zilizotolewa kwa madhabahu zile na wakuu wa giza kule kwenye ile madhabahu. Kwa mtu alipata muunganiko huko. Lakini leo unaenda kupata muunganiko sasa wa madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa sababu wengi wanashuhudia ya kwamba mara baada ya disconnection, mara baada ya kukatika ile miunganiko, ameanza kuona anaweza kuomba. Kuna mwingine amesema ya kwamba magonjwa yamemuondoka, na si mmoja ni wawili watatu wamesema magonjwa yamewaondoka, na wengine wamepata wepesi, wengine yani kila mmoja ameshuhudia kuna kitu kimetokea baada ya yale maombi. Sasa leo tunaenda kufanya maombi ya tofauti sana, maombi ya muunganiko. Sasa maombi ya muunganiko, sasa nitakutolea mfano wa maombi ya muunganiko na madhabahu, kwa sababu kila mtu anayetoa sadaka kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana ama mlima wa maombi anapata muunganiko na nguvu za Mungu zilizopo mahali hapa, anapata muunganiko na neema, ile grace iliyopo mahali hapa, anapata nguvu kwa sababu ile sadaka huleta muunganiko. Nataka nikutolee mfano wa kisa kilichotokea juzi siku ya Alhamis wiki iliyopita. Siku ya Alhamis kuna mwenzetu mmoja katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana akawa amepata shida kidogo, mtoto wake alikuwa anasumbua, na baadaye wakaja wakagundua, na kupitia dada anayeishi naye akawa ameoteshwa na akawa ameonyeshwa vile ambavyo ile siku ya Alhamis kuna madhabahu inawadai kwamba watolewe kafara that Alhamis ile wiki iliyopita. Na akawa amewasiliana na mimi, tukawa tunaomba, na mimi nikaliona hilo na nikamwambia kabisa kwamba kuna changamoto, kuna shida, madhabahu inadai, kuna kitu kinadaiwa kwenye miunganiko ambao wako nayo kwenye madhabahu ya huko. Kwa hiyo ile madhabahu ya giza inadai sadaka, na kwa sababu inadai sadaka na wao inabidi watolewe sadaka. Kwa hiyo ile siku ya Alhamis wiki iliyopita ilipofika mida kama ya saa 3 saa 4, wakanipigia simu. Lakini kabla ya hapo, kuanzia asubuhi, mtoto ule mchanga ambaye alitakiwa atolewe sadaka na yule dada ambaye anaishi pale, wote wawili ilibidi wafe siku hiyo ya Alhamisi, watolewe sadaka. Yule mtoto mchanga akaacha kunyonya. Alivyoacha kunyonya akawa sasa kila akitaka kunyonya na ng'ata ziwa la mamake, ili kukawa hakuna muunganiko, walikata muunganiko kati ya mama na mtoto. Kwa hiyo ile connection ikaondoka, mtoto akawa hataki kunyonya, halafu yule binti naye akawa yuko hoi naye. Kwa hiyo kukawa kuna dalili za mwanzo za hawa watu kuandaliwa kwa ajili ya kutolewa sadaka huko kwenye miunganiko ya giza. Sasa ilivyofika saa 2, yule dada akawa anaona kabisa kwamba wanaenda kutolewa, anaona kabisa katika ulimwengu wa roho, anaona wanaenda kutolewa sadaka hiyo saa 9, na anajua watu wanaenda kumtoa sadaka. Aliona picha nzima. Na kipindi hicho mtoto naye anaendelea kuwa katika hali mbaya sana. Sasa mama wa yule mtoto ambaye naye yupo kwenye madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana akanipigia simu akaniambia, mchungaji, ninaomba tuombe, hii kitu ni halisi sana. Yaani kama dada huyu anavyoona ndivyo ninavyoona katika ulimwengu wa mwili. Mtoto anazidi kubadilika, anazidi kukakamaa, anazidi kama mtu anaondoka kwenye ile taswira kama ya mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo tukaanza kuomba, tukaomba, tukaomba, lakini ilipofika saa 4 vita ikawa kubwa sana. Ile vita ilivyokuwa kubwa, wakawa wamejikusanya wakuu wote wa giza, wale wachawi wote wakubwa wamekusanyika pale. Sasa wamevamia kile chumba, maana yule mama anakaa kwenye chumba fulani, wamevamia kile chumba kiasi kwamba wanajaribu kupigana, lakini hamna kinachoendelea. Sasa na mimi nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba, lakini vita ikawa kubwa sana. Roho wa Bwana akanipa maelekezo, akaambia nenda. Kwa hiyo akaambia nenda, la sivyo huyu wanaondoka wote wawili wanaondoka, nenda. Roho Bwana alivyonipa maelekezo, nikawapigia, nikaambia mko wapi? Wakanielekeza nyumbani kwao, wakaelekeza, wakaelekeza, nikawasha gari nikaondoka. Nilivyoondoka kufika pale ilikuwa ni mida kama ya saa 5 hivi. Nikaanza kuomba. Jinsi masaa yanavyozidi kwenda, yule mtoto ndio anazidi kuondoka. Yaani unaona kabisa anaondoka. Halafu na yule dada unaona kabisa ndio wanaondoka. Ile miunganiko ya madhabahu ya kule imesha take over, imeshachukua nafasi. Sasa tukaendelea kuomba pale, Kaendelea kuomba pale saa 5, saa 6, saa 7 tunaendelea kuomba. Saa 8 hali ndio inazidi kuwa mbaya, vita inazidi kuwa kubwa. Wale wakuu wa wachawi wameshaona ya kwamba nguvu iliyopo pale ni kubwa, kwao wakawa wanaita na wenzao, kwao kukawa kama anga lote limechafuka, giza limetawala. Tunaomba, unajikuta kweli nguvu ya Mungu ni kubwa inatoka, lakini vita, upinzani, yaani mapepo unayaona yanaungua, lakini yanasema tutapambana leo, tutafia hapa, lakini hawa watoto leo saa 9 lazima tupate kafara, kwa sababu tulishaahidi, na hivyo kwenye hiyo madhabahu zao walishaahidi zile sadaka na mambo mengine. Kwao wanapambana mpaka wanasema leo hii, wanasema kabisa kama leo we mchungaji, leo tutapambana na wewe mpaka kieleweke. Leo tutapambana na wewe, hatuchoki. Anasema tunaungua lakini tutang'oka, yani tunaondoka na huyu mtoto, hata kama hata tukiwa mkaa, tutaondoka na hawa watoto, tutaondoka na huyu mama na huyu binti. Tukaendelea kuomba. Ile saa 9 ndio agano lilikuwa linatimia, kwamba saa 9 kamili agano ndio linatimia. Sasa imefika saa 8 na dakika 40, vita imezidi kuwa kubwa. Mtoto anaondoka, roho yake inaondoka, tunapambana, tunairudisha roho mtoto, ile roho inarudi tena. Anaweza akapotea kama dakika moja, anakauka kabisa, anakufa kabisa. Tunaita roho, tunapambana na ile roho. Angalia hapo, ni vita ya madhabahu kwa madhabahu. Sisi, mimi naita kwa sababu yule mama ana muunganiko na madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Yule mama ana muunganiko na mimi kama kuhani. Na yule binti naye huwa anasikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, ana muunganiko na yeye pia anatoa sadaka kwenye madhabahu hii. Kwa imradi anatoa sadaka kwenye madhabahu hii, ni kuna muunganiko wa madhabahu kwa madhabahu. Sasa tunaanza kupigana. Ilivyofika saa 9 kasoro dakika 2 ile, yani saa 8 na dakika 58, yule mtoto akakatika, akafa kabisa. Yule mama akachanganyikiwa. Sasa angalia, tunapigana vita, tulikuwa tumeenda mimi na mke wangu tuko pale sasa, wote tunapigana pale, tumeenda pale, mtoto amekata, binti huku naye amepoteza. Sasa unaomba na yupi? Unaita roho ipi? Ile dakika 2 ndio dakika za mwisho za kupigana kiagano katika madhabahu yao, kwamba hawa watu tukishindwa kunyanyuka katika madhabahu hii, muunganiko huu, tukishindwa kunyanyuka ndani ya dakika ile 2, wameshapotea. Sasa tunapigana na nani? Kwa mimi nikashika yule mtoto huku nimemshikilia, nimemshika huku binti, huku nimeshika mtoto, tunaita roho zao zirudi. Yule mtoto tayari ameshapotea, mama pale ameanza kuchanganyikiwa. Tunaita ile dakika 2, tukaita, tukaita, ghafla ile roho ikarudi, ikachukuliwa, inarudi kama kitu tunachonyang'anyana nacho. Ndani ya zile dakika 2 vita haikuwa ndogo, lakini mara baada ya zile dakika kuisha na tukawa tumeshinda kwamba hawakuweza katika ile miunganiko, tukakata. Halafu baada ya hapo zile roho zikarudi, ya mtoto ikarudi pale na yule binti ikarudi, wakaamka. Walivyoamka, yule binti anashukuru, anasema hivi, nashukuru sana mchungaji, nilishaondoka tayari, nilishachukuliwa, nilishakuwa upande wa pili. Angalia sasa, nikwambie kitu kimoja. Mara baada ya hapo vita iliendelea mpaka saa 10. Yaani baada ya yule mganga, yule mkuu wa wachawi yule, wengine wote baada ya ile saa 9 wakashindwa, wakaangamia, wakaondoka. Yule mkuu wa wachawi alisema mimi nakomaa na ninyi mpaka kieleweke. Tukapigana naye pale kwa saa zima jingine, kuanzia saa 9 ile mpaka saa 10. Tulivyomaliza ile saa 10, sasa mtoto sasa, yani hiyo vita imeenda mpaka imefikia kipindi akasarenda, akanyosha. Na akasema sijawahi kutanaga na madhabahu yenye nguvu kama hii. Nimeshindwa leo kwa mara ya kwanza. Yule mchawi anasema nimeshindwa leo kwa mara ya kwanza. Ndio kusarenda ile saa 9, ndio saa 10, ndio mimi sasa kuwasha gari, kukimbia moja kwa moja kufika hapa, kuanza ibada ya Anza Siku na Bwana. Kwa hiyo ile ilikuwa hamna kufunga jicho, tumefika hapa ibada ya Anza Siku na Bwana. Ndio maana ukifuatilia ibada ya Alhamis, ibada ya Anza Siku na Bwana imekuja saa 10 na madakika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulivyotoka kule ikaunga moja kwa moja huko. Sasa nini nataka kukupa ushuhuda huu? Nataka nikupe ushuhuda huu kwamba kuna nyakati ambazo unahitaji muunganiko, muunganiko wa nguvu za Mungu.
Na nataka nikuambie kitu kimoja, hamna kitu kikubwa kinacholeta muunganiko kama sadaka, kwa sababu wale wanatafuta muunganiko wale wanatafuta muunganiko wa zile roho mbili kwa ajili ya kuzitolea sadaka kule. Lakini nikamwambia Mungu, nikamwambia hivi, mtu wa Mungu hawezi akatolewa madhabahuni kwa adui. Nikasema atabaki kuwa mtu wa Mungu. Na mpaka hivi saizi ninavyokuambia, yule mtoto yuko salama, yule binti yupo salama, wako vizuri, na yule mama anamshuhudia Mungu mpaka leo. Lakini yule mama ni mtoaji sadaka sana. Ndio nguvu tuliyopata kwa sababu ya sadaka za yule mama. Alikuwa amejiambatanisha kwenye madhabahu, kuna vitu vinadai. Sasa nataka twende tukafanye maombi ya muunganiko. Maombi ya muunganiko. Nakwambia hivi, kuna nguvu katika ulimwengu wa roho kuwa na muunganiko, kuwa na muunganiko. Na ndio maana ukiona na kushirikisha baadhi ya baraka, ninapokuambia kwamba husika na madhabahu hii kwa kutoa sadaka, kuna issue fulani, tuna changamoto hii, tuna kitu fulani, huwa unajua ya kwamba huwa nafanya hivyo, Roho Bwana anafanya hivyo kuruhusu wewe unayetoa upate muunganiko. Ipo siku utapiga simu utaniambia, mchungaji, naona kama roho inatoka. Mimi nitakachoita ni nguvu za Roho Mtakatifu zishuke zikiangalia muunganiko wa sadaka ambayo unafanya. Sasa mtu mmoja akawa ananiambia, anasema, mchungaji, sasa hiyo inaleta changamoto pale kwa wale watu ambao wao hawana madhabahu maalum, yupo yupo tu, yani Mkristo yupo yupo tu, anasema mimi sadaka yangu nikijisikia natuma hapa natuma kule, yani natuma tuma tu. Angalia, ni lazima upate mahali ambapo pana muunganiko wa nguvu za Mungu, ili unapotoa sadaka yako ni kama mahali penye udongo wenye rutuba. Unapotoa ile sadaka yako, pana nguvu ya kuokoa maisha yako hata siku ya dhoruba, mahali ambapo adui anataka kuchukua roho yako. Uwe una mahali ambapo madhabahu yenye nguvu inayoweza kusimamia roho yako na kupigana na roho yako mpaka adui asipate nafasi ya kuichukua. Nataka nikuambie hivyo kwa sababu gani? Kuna leo na kesho. Uvamizi wowote unaweza ukaja wakati wowote. Lazima ukae kwenye upande wa ushindi, lazima ukae kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Na unapokaa kwenye madhabahu ya ushindi unakuwa mshindi daima. Nataka niombe kwa ajili ya muunganiko. Nataka niombe kwa ajili ya muunganiko, na mtu mmoja anielewe ya kwamba ninachokiongea ninakiongea kwa ajili ya kutafuta muunganiko wa ushindi ndani ya maisha yako. Natamani niendelee, lakini nitaendelea kufundisha siku hadi siku ili uelewe nguvu ya madhabahu. Unapokuwa umejiungamanisha na madhabahu, yule mama aliokoa roho ya mtoto wake na yule binti roho yake iliokolewa kwa ajili ya muunganiko aliyokuwa nayo katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana. Haijalishi uko mbali kiasi gani, ukipata muunganiko, tutakomaa siku ya uharibifu wako, hautaweza kuangamia. Uharibifu japo kuja, hautaweza kuangamia. Nina shuhuda nyingi sana sana, nikisema nianze kuzishuhudia hapa nitachukua siku zaidi ya 200. Nina shuhuda nyingi ambazo za watu ambao uharibifu wa mauti umewasogelea. Alipoita muunganiko wa madhabahu ya Anza Siku na Bwana, umauti uliondoka, uharibifu uliondoka. Sasa nataka nikwambie, hii haiongelei mauti ya mwili tu, hata biashara yako, hata ndoa yako na vingine. Lazima uwe na muunganiko katika ulimwengu wa roho na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kuna madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana, kuna madhabahu iliyopo katika kiti cha enzi, kuna madhabahu iliyopo ndani yako. Hizi zote ni madhabahu ambazo lazima ziwe zina muunganiko. Nataka nitakufundisha siku nyingine kwa habari ya miunganiko ya hii madhabahu, lakini nataka niende niombe sasa kwa ajili ya muunganiko katika ulimwengu wa roho. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa maana umekusudia ndani ya maisha yetu, watoto wako watembee katika maisha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaita muunganiko sasa, ninaita muunganiko sasa. Nguvu zako Roho Bwana zikatembee ndani ya maisha haya, zikapate muunganiko, maisha haya yakapate muunganiko na nguvu zako Mungu aliye hai. Ninaita connection sasa, ninaita muunganiko wa nguvu za Mungu aliye hai ndani ya maisha ya ndugu anayenisikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Upako wako Roho Bwana ukapate nguvu ya kuingia ndani ya maisha haya. Roho Mtakatifu, kama madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana ilivyo na muunganiko na madhabahu yako Mungu aliye hai kwenye kiti chako cha enzi, ninaita muunganiko wa nguvu zako mahali hapa, na ndugu anayenisikia wakati huu, kukawe na muunganiko katika jina la Yesu, kukawe na connection katika Katika jina la Yesu. Kukawe na uzima katika jina la Yesu. Kukawe na amani katika jina la Yesu. Kukawe na ushindi katika jina la Yesu. Kukawe na furaha katika jina la Yesu. Ninaita muunganiko wako katika ulimwengu wa roho. Kukawe na muunganiko wa nguvu zako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, neema yako ifurikayo ikaachilie muunganiko sasa kwa jina la Yesu. Ndugu huyo hatatembea yeye kama yeye, bali atatembea kwenye muunganiko. E Mungu aliye hai, madhabahu hii tutakapoliitia jina lako kwa ajili ya ukombozi, ndugu huyu anayenisikia, ukombozi ukamfikie kwa muunganiko. Tutakapoita neema katika madhabahu hii, nguvu yako ya muunganiko ikamfikia ndugu huyu na kuachilia neema. Tutakapoita uponyaji katika jina la Yesu ndani ya madhabahu hii, Roho Bwana ukauke na muunganiko wa uponyaji katika ulimwengu wa roho kwa ndugu huyu. Ninaita muunganiko sasa kwa jina la Yesu. Ninaita connection sasa kwa jina la Yesu. Ninaita muunganiko sasa katika jina la Yesu. Kukawe na muunganiko usio wa kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaita muunganiko katika jina la Yesu kwenye afya, pokea afya, muunganiko wa afya njema. Ninaita muunganiko kwenye uchumi wako, pokea muunganiko wa uchumi uliosimama. Ninaita muunganiko kwenye ndoa yako, pokea amani ya ndoa katika jina la Yesu. Ninaita muunganiko wa amani kwenye uchumba wako, pokea muunganiko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hakuna atakaye kuja na kuchezea maisha yako ya ujana wako kwenye ndoa na uchumba katika jina la Yesu. Pokea muunganiko wa nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Ile movement ya spirit, nguvu ya Roho Mtakatifu iliyopo mahali hapa itembee hata kwenye maisha yako, itembee kwa watoto wako. Kukawe na muunganiko wa ukombozi ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kukawe na muunganiko wa kuinuliwa ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa rehema zako, asante kwa ushindi wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Tutaendelea na haya maombi pia na usiku tutaendelea nayo, na wewe unaelewa ile nguvu ya muunganiko. Tutaenda kuendelea tena muda mwingine. Kwa ajili ya muda nimejenga msingi, lakini haya maombi yataendelea, na nataka hata leo tutaendelea na maombi haya muunganiko katika ulimwengu wa roho, na natamani sana mtu mmoja apate muunganiko, na nataka ndani yako ushike sadaka yako na uipeleke hii sadaka kwa muunganiko. Sema nataka muunganiko, andika tu nataka muunganiko wa nguvu za Mungu, halafu utaona nini kinaenda kutokea. Nataka unapotoa hiyo sadaka utapata upinzani. Kuna wengine watapata upinzani, ndani atakuwa anaambiwa atoe kiasi fulani, lakini atakuwa anapata upinzani. Kuna mwingine atakuwa anapata uzito. Nataka hiyo hali upigane nayo, uhakikishe either uzito wa kutokutoa ama uzito wa kutoa kinachotakiwa kutolewa. Hivyo vitu viwili pigana navyo, kwa sababu mapepo yana fight pale ambapo unataka kutafuta muunganiko upande wa nuru, wakati yenyewe yanataka kujiungamanisha huko. Kwa hiyo hii ni vita. Kwa hiyo shika sadaka yako wakati huu na ujue kwamba ni vita, na ujue lazima uishinde hiyo vita. Shika sadaka yako, halafu unaenda kuiachilia, unasema nataka kupata muunganiko, nataka kupata muunganiko. Na vile ambavyo unatoa kwa ajili ya muunganiko, mimi nitaomba, na nitakapoomba utaona kuna nguvu ya Mungu. Mara baada ya kutoa hiyo sadaka, utaona kuna nguvu ya Mungu inaanza kuoperate kwako. Wewe unajua tayari kuna miunganiko katika ulimwengu wa roho inayoendelea, kwa sababu ile connection ya kipepo na nguvu za giza inapokatika, lazima usikae idle, lazima uwe uko connected tena katika ulimwengu wa nuru. Ukikaa idle utakuwa connected tena, utakuwa reconnected kama ulivyokuwa connected mara ya kwanza katika ulimwengu wa giza. Sasa ni lazima upate muunganiko katika ulimwengu wa nuru. Utanielewa? Na utakapotoa sadaka yako, usiache kuandika message kwenye WhatsApp. Andika kwamba hii ni kwa ajili ya muunganiko. Ukiandika hivyo tu tayari nitasimama na kuomba kwa ajili yako. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, unataka mtu mmoja atafute muunganiko kwenye vitu hivi vifuatavyo. Katika mlima wa maombi kuna bado fito zinahitajika. Tunahitaji fito kama zimebakia kama 68, tuseme kama 70, bado hazijachukuliwa, hazijanunuliwa. Tuko tunahitaji hela ya fito 70.
Kumbuka fito moja ilikuwa ni shilingi 13,000. Kwa hiyo kama utataka kutafuta muunganiko, hakikisha unasimama. Kama hukununua fito ama unataka kuongeza fito kwa ajili ya ujenzi wa hema kukutania, ile ni muunganiko mkubwa sana, wala usije ukauangalia kwa hali ya kawaida. Nitafundisha tena baadaye, lakini saizi muda wangu umeenda, lakini nitafundisha tena sio muda mrefu. Lakini pia kuna ile korobinder ambayo tulikuwa tumeituma jana kwenye message kwamba tulikuwa tunahitaji kama 240,000 kwa ajili ya korobinder. Imepatikana kidogo, lakini nadhani bado kama 110,000, sio laki moja na ngapi, lakini haijatimia bado kuweza kununua hii korobinder. Lakini pia kuna mlango wa mbele wa hostel unahitaji 480,000. Sasa unaweza ukatafuta muunganiko pia kwenye hiyo. Nitaandika vizuri alafu nitaituma kwenye message. Nataka Mungu akupe neema. Kama unataka kupata muunganiko kwenye hivi vitu nilivyovitaja, lakini kila mtu ahusike kutafuta muunganiko kwa kutoa sadaka. Hakikisha usipitwe na maombi haya ya muunganiko. Halafu tuma, andika, hii ni kwa ajili ya muunganiko. Mimi nitasimama, nitaomba kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatuma sadaka yako ya muunganiko kupitia ile lipa namba ambayo ni 577876 0, au unaweza ukatuma kupitia namba zangu zile za Airtel ama Tigo, zile namba ambazo ni 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.